Ya chama cha wafanyikazi almaarufu COTU katika katibu mkuu wa chama hicho Francis Atwoli ameeleza kuwa vita vinavyoendelea dhidi ya gavana Sakaja na maseneta ni kutokana na chuki ambayo maseneta wamemwelekezea gavana Sakaja, akieleza kuwa Sakaja anahitaji muda kutekeleza ajenda zake bila kupokea shinikizo. Akimuunga mkono Atwoli, mbunge wa Makadara George Aladwa amewataka viongozi hao kumpa muda gavana Sakaja aweze kutimiza manifesto yake. Mbunge huyo alimtetea Sakaja akieleza kuwa janga la mafuriko linaloendelea jijini Nairobi si sababu yake Sakaja, aidha ni kutokana na usimamizi wa hapo awali.
But Aladwa mentioned mambo ya Sakaja. Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu kabisa kabisa. Na when I said siku ya Labor Day ya kwamba mnipatie huyo kijana kama senator, you did it. He's my boy. When the father retired, he left him behind. He left him under our care. Wakati mtu anaposimama kwa television akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake.
Sakaja alichaguliwa kama gavana Nairobi mchana na akatangazwa mchana na akaapishwa mchana. Apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Yeye hakuzaliwa, haku apply kuzaliwa kabila fulani ndiye akuwe gavana. Yeye amechaguliwa, apewe heshima zake. Hiyo ofisi.